Haleluya Tanzania. Nimekuja niwaambie viongozi wa taifa hili, sijui ni mbunge, sijui ni waziri, uwe rais, uwe mbunge, uwe waziri, uwe mwenyekiti wa kitongoji, uwe mfanyabiashara mkubwa, uwe ni kiongozi wa familia, sijui ni baba katika familia, sijui ni mkubwa wa ukoo, sijui ni mtu mzito, sijui una vyeo vingi katika jeshi. Nataka nikwambie wewe ni matope. Wewe ni matope. Kuishi kwa kuwaonea watu, unaishi kwa kufanya dhuluma, unapotoa hukumu ya kweli kwa sababu ya rushwa, kwa sababu umechukua tu kipande fulani cha fedha, unaona umuonee maskini ambaye hana kitu. Na kukumbusha, wewe ni matope. Wewe ni matope. Wewe ni matope. Hata mimi mwenyewe ni matope. Kwa sababu Biblia katika Mwanzo 3:19 anasema utakula kwa jasho la uso wako hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, na kwenye mavumbi utarudi. Kwa hiyo msijisahau, msijisahau, niwaambie viongozi wa nchi, msijisahau. Mnatumia vyeo vyenu kuwaonea wengi, kuwaonea watu. Watu wanalalamikia haki zao, lakini mnaona kama ni watu fulani kama waovyo sana, ni kana kwamba hawana maslahi katika taifa hili. Mnafanya hukumu za uonevu sana. Mmemfunga mchungaji Mbarikiwa kule Mbeya bila hatia, eti hajafanya usajili, ili hali usajili alihangaikia. Nawaambia ninyi ni matope, na matopeni mtarudi. Nawaambia kwa upendo kabisa kwamba matopeni mtarudi, mtakufa. Mtakufa. Uwe ni rais, nikwambie Mama Samia, kwenye hiyo nafasi alikuwa Magufuli, lakini Magufuli yuko ardhini sasa, na yeye amekufa. Na kukumbusha, hata wewe utakufa, hata utakufa. Spika Tulia, kwenye hiyo nafasi alikuwa Job Ndugai, ametoka kwenye hiko kiti, upo wewe. Yeye hajafa. Kama imewezekana kutoka katika kiti hiko, basi hata kufa atakufa, kwa maana na yeye ni matope, na yeye ni mavumbi. Nawe Spika Tulia, na wewe ni mavumbi, nawe ni matope, utarudi kwa matope. Na wewe siku moja utakufa. Kwa nini usitende kwa haki, ukaishi kwa haki, ukampendeza mtu mwingine, usimuonee mtu mwingine? Mchungaji Mbarikiwa alilalamika sana kwamba naonewa, naonewa. Wewe kama mbunge wake mbona hukuchukua hatua? Nakwambia wewe ni matope, na kwenye matope utarudi. Msijisahau. Hata mimi mwenyewe naongea hivi, na mimi kwenye matope nitarudi, kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa matope, kwa sababu katika matope haya tulitengenezwa. Sasa kwa nini tuishi kwa kuoneana ili hali wote sisi tumetengenezwa kwa haya matope? Msijisahau wanadamu, cheo chako hakina hatima ya mwisho wa maisha yako. Cheo chako hakina, sio ndo atakayebeba maisha yako hata siku ya mwisho. Cheo chako hakitakusaidia kwa chochote. Ishi kwa haki, ishi kwa wema, utaishi kwa furaha na kwa raha sana. Basi hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu sana na kuja, na anakuja na malipo. Atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Maranatha.